Sasa unajua ni aje?
Mm.
Si utembea bado kwa ground.
Mm.
Yenye hakuna mtu alizaliwa na gari. Hata sasa ukijificha ndani ya gari, huwezi ishi ndani ya gari.
Eh. Mm. Eh, eh.
Lazima tu utoke upatane na watu hapa nje, unaona?
Mm, mm.
So si upenda pia ile jo unapata, unaonesha watu yani si ni watu common.
Mm. Mm, mm.
Si ni watu kama nyi.
Mm.
Ndio pia hao yani kumake it square ni ngumu, unaona?
Mm.
So sio ingianga bado wadhi.
So hata kile nauliza ni mnaingiaga wadhi? The last time ulikuwa wadhi?
Sio ingia.
Wadhi ni Gikomba kaunye, ka understand. Eh.
Wadhi ndiko huko mwezi imepita.
Na hukusumbuliwa.
Lazima usumbuliwe.
So ilikuwa tu ni ngumi ni mbwegze, lakini unaenda kutafuta hiyo kiatu jo. Hujaamua.
Sasa ukiwa mbogi jo lazima jo unasikia jina inaanza na mbogi.
Eh. Yeah.
Huwezi jiita mbogi na unaepa mbogi.
Eh, eh, eh.
Unaona? Sasa si lazima jo lazima tu tukue na mbogi kila idhaa.
Yeah.
Hata wakuwe ni machizi, wakuwe ni aje, si ni wa mbogi tu yani.
So mkitembea Gikomba ni kama vile kwa ile vida yenyu ya Warena. Vile unaga kuna kuwaga na hii shot moja ya Kali akitembea katikati ya wasee. So pia ilikuwa the same ni.
Ilikuwa hiyo design unapata ndio hujapanga ati watu wakufuate, lakini dakika
Mm, mm. Take kuchukua how long hivi kuingia na kutoka?
ndio watu watakusumbua.
Mm.
Juu unapata pia kuna wale pia wanataka tu kuwangera.
Eh, eh.
Unapata yani ni disma anakuletea hata kiatu unajua vizuri huwezi vaa.
Eh.
Ati pima hii, mwingine akusumbua, unaona?
Eh.
Lakini sasa unajua kitu imekuleta pale.
Mm.
Unabonga tu nao tifini.
Mm.
Kama kuna vile unaweza wapanga, labda unajua pia ni poa saa ingine pia unarudishia mbogi.
Mm.
Unaona unabuy lunch.
Yeah.
Unaona ukibuy tu mtu hata lunch hiyo ni keroma tu.
Mm.
Hiyo tayari yenyewe, hiyo tayari umeokolea msee, unaona?
Yeah.
Mtu hawezi kutafash sana.
Oh, so your time ulikuwa solo ama mlikuwa pamoja?
Mwenda solo, si enda si wote. Saa ingine niko peke yangu.
Yeah, so the last time ulienda ulikuwa solo. The last time ulienda, kwa nilikusikia kwa nini? Nilikusikia kwa Arena nikasema sana nadanganya. The first time nikikusikia kwa Arena sikufikiria unadanganya.
Eh, eh,
But after to meet na wewe nikienda kuisikiza tena, sema huyu mzee anatudanganya.
eh. Ah!
Hakuna wadhie uenda because hamwezi tembea. So the last time ulikuwa Gikosh.
Giko chenyewe nimekawia kawia, siwezi kudanganya, nimekawia kawia.
Si unaona? Siku hizi wewe ni mtu wa Mr Price, eh?
Ah, siwezi ingia Mr. Price. Si tuko na mayouth tu kwa ground.
Mbogi ya Jumia.
Eh.
Vitu mali zifike mtaa.
Yeah.
Unajua bado wadhi ndio ni soko yetu na mbogi yote ya mayouth wenye wako wadhi ni watu tunajua.
Mm. Mm.
Unajua watu wengi wa wadhi si watu wa kukam. Ni watu tumejua hata kabla tukuwe hata wasanii, unacheki.
Mm. Mm.
Juu watu wengi bado ni mayouth wa mtaa.
Mm.
Kwa hivyo ni watu bado hata mali yani mali tu fiti kitokeaga wadhi, si ni watu wa kwanza, lazima watu weke na riang, kuna mali unaionaje mapicha.
Nakwambia. Eh.
Unaona, kwa hivyo bado mayouth bado huko nje wameturahisishia bado shughuli.
Eh.
Juu hadi nakumbuka siku ya mwisho niliingia, nilimea sana huko.
Eh.
Juu huwa anakuvuta labda ni msanii anadai labda tumwokoree mahali.
Hey.
Mimi nakuaga artist, mimi na
Siwaambie msanii nimekujia viatu.
unaona, mwingine anadai ati ni msanii mfanye kitu, mwingine anadai ako na bro wake ni msanii, mwingine anadai utokeage, anadai labda huko idhaa ya kuchukua kiatu, mwingine anakupeleka uchukue hata toja, tisho.
Eh. Mm. Yeah.
So unapata jo time yenye umespend huko hata unaweza kata 3 hours.
Yeah.
Na hata bado hujachambua juu ya mbo.
Mm.
Watu ile love tu ya street tu yani.
The last time ulienda Gikosh?
Pia mi nimekaa, unajua pia mi niko na plug wangu tu wa huko mali kama ananitumia picha WhatsApp pale.
Yeah. Yeah.
Eh, sasa naendea tu ama natuma msee bado aniletee.
Yeah. Eh, lakini pia kitu kingine lazima ni disagree na nyinyi. According to mimi Gikomba saa hizi mnaenda tu juu ya nostalgia, which ni funny kusema ma youth wanaenda juu ya nostalgia. Nikwambie kwa nini? Kiatu most expensive shaipata Gikomba ni do ngapi? Wacha tuanze na Militant.
Most expensive kiatu ya miti 11.
Eh. 11 gani? Gani?
Hizo bado ni kuna manyau na bado malag sport bado.
Malag Sporty.
Na bado Clarks.
Eh, na okay sawa. La Smadi
Miti 8, miti 9.
gani?
Kuna Clarks, kuna Oakley, na kuna Manyau.
Eh. Eh. Manyao ni gani?
Makata.
Oh, cut. Hey, jo. Yaani hakuna kurahisisha jo.
Mawanjigi.
Lazima ni feel kama kabuda jo. Guzman.
Mi viatu nishaendea huko Domingo 6,000. Si unajua mguu yangu jo.
6,000. Huyu saa ni yetu kwa area moja. Lakini saa still naweza kuguarantee ukienda online unaweza pata hizo Clarks brand new na the same $70 nini. Alafu saa kitu unafanya ni unaziingiza na mawalalo. Saa lazima msikize tu buda. Buda kaa sisi jo. The same price una spend Gikomba ya second hand unaweza pata origi, cause kila shoe huenda on sale US except Jordans. Kama mngekuwa wasi wa Jordans ndo ningekwambia hiyo kiatu huwezi ipata na bei yoyote. But ukiwa isikia time ya inakuwaga ni Black Friday, si ndio? Time ya Black Friday nini mnafaa kuanza kwenda online cause mtabambika mbaya sana. Time ya Black Friday nini karibu viatu zote waga 50% off. So unapata origi. Na najua kuna kamsee Gikomba kamekatika na hiyo, oh mzee ni rasa. Lakini at the end of the inaharibu biz, but na feel like kuna hiyo kitambo, unajua kabla internet kabla nini ilikuwaga sawa Gikomba ni mbele nyuma, but after internet kuna hizo vitu zile tunakamkulan like hii story ya 50% off kila shoe except hizo ma Jordans.
Unaharibu biz.
Ma Jordans ndio unapataga unza chapwa risasi. Unajua waga wamezirank sana. Kwanza nyinyi ndio watu wa viatu, waga wamerank Jordan hivyo ma nyinyi kwenyu lugs, msaki kuwekea lugs hapa na Jordan utachukua gani?
Jordan jo, Jordan ya masmooth jo.
Lags bana. Nyama yo.
Lakini sasa tofauti ni as an investment chukua Jordans. Because Jordans ina grow. Unajua value yake inaenda juu, eh? As long as hujaikunja value ya kiatu inaenda juu. Achiki vile chuo tudanganya, chuo tuambiaga the only thing huenda juu ni land. US kiatu huenda juu. Unaweza kuwa tuseme ununue Jordan rare kiasi alafu uikeep, ama Jordan 3 hata ya 2020 alafu uweke tu kwa box mpaka 2050 uweke online unanunua nyumba. Sijui
Nisa jo mayo jo wanakuanga wamechoma na hizo majordan, mara wamesag, mara wamevaa nini ingine hapo nono kishort, mpaka unashindwa jo Jordan hii sasa.
short nono tena ni gani?
Mabagibagi jo unapata
Bagi ziko siku zetu jo, kwani vitu bagi?
hadi longi nini longi inafunika hadi Jordan.
Oh, nyinyi mnataka kiatu ionekane?
Gwanda ionekane. Fitting yako hapo safi na gwandera.
Huwezi ficha sura na sura ndo bado gwanda.
Utafichaje pesa? Viatu zenyewe ni pesa tena umezifunika.
Si nijua, anajua nini? Koko na Jordan alafu patane na wasi wa Mbogi. Pia najua.
Wase wa Mbogi ukipatana nao, mtu wa Jordan hautavuliwa, labda mtu wa Lags.
Hawezi kuibia Jordan.
Yeah. Lugs ndio navuliwa. Lakini sasa nachikia hapo pia wafikiri. Wangekuwa nafikiria Jordan ziko na market. Lakini sasa the main thing ni usizikunje, zikuwe straight ni kazi jaiva.
Okay, unajua Jordan ndio ni gwanda fiti, lakini unajua venye unajua Jordan ukiwa labda huko nje yenyewe ni gwanda imeheshimika, lakini unajua huku mtaani tuko na culture yetu tayari, unajua ni system. Hata ma youth sasa wenye wana grow bado tu ni ile zile Lags wanadai, unaona wengi tu uliaga.
Lakini I guess hiyo ni uko sure ni mayouth wote ama ni nini?
Jordan
Nafikiri ni umoja.
Si umoje ma youth wote.
cheki Jordan, no.
Sio moja pekee.
Jordan cheapest ni do ngapi?
Ni expensive. Zack jo, tuambie. Jordan.
Google.
Yaani karibu 28K.
$280 jo. Lakini unaweza ipata hapa inaitwa nini jo?
28.
Isili na 4500.
Ai.
So hiyo ni kitu moja ile musikia kama
Hiyo 48 jo, hiyo 48 ni imbo.
nyonaga mkijam sana juu ya vitu imbo. Mimi najua sijaliki, mami ya watu mimi nikabudaja. Mimi kitu imbo, as long as nakaa poa, mimi nayo jo. Hakuna vile utapata ati nimenunua kiatu.
Fake it till you make it.
Si ndio jo? Ati zi cheki, sikiza. Smadi. Tuseme umetokea na kirange ndae, si ndio? Na umevaa vitu mbwakni. Kuna msee atafikiria ni vitu mbwakni.
Najua kitu iko.
Kuna mtu atafikiria ni kitu fake. Ukitokea na kirange saa hizi na umevaa lugs ulinunua Isili au mbili. Kuna msee atafikiria ni za Isili. Hakuna jo.
Unajua
Watu wataona gari.
Kuna watu wanajua kuangalia vitu hivi.
acha nikwambie kitu imbo iko haina durability.
Lakini unajua sasa unazinunua mingi.
Unaona kitu imbo hadi ikianza kuchapa inaonekana kama umeivaa, unaona?
Kaivaa wiki ilale.
Lakini unaona kitu origi mtu atadai yeye kiatu imekaa sana, acha ipumzi. Kitu imbo mtu anajua hii ni plastic imebugda.
Wiki imelala.
Si jo mnanibamba. Mi lakini siko ubaya, lakini hakuna vile nanunua kiatu hiyo do yote.
Cheki ka Jordan unasema hizo unasema ni 28 na labda ni imbo.
Yeah.
Unajua Clarks ile ni ngozi, sawa? Hadi ukishika hivi unasikia ni ngozi ya mnyama, unaona?
Kenya Meat Commission.
Hakuna plastic pale, unaona? Hiyo hadi ukinunua yenyewe unasikia yenyewe jo. Hii ni kitu inaweza ni serve miaka mi.
Yeah. Yeah, jua so wasi wa Wu-Tang walikuwa nazipenda sana. Siku zinaitwa Wallaby Clarks.
Wala beats.
Yeah. So ma Wallabies mshaizivaga pia.
Yeah, bankraba wala bi.
Yeah. So hizi zile muonaga online zinakindwa ka 25, hizo ni hamtaki.
Hizo ndo tumengado tukikama hapa.
Yeah.
Yeah.
Hizo za 25.
Hizo
Azi by 25 nasema 2500.
25 nini?
2500.
Yeah.
Hizo hawezi pata na 25 hadi mtumba jo ni masiwa yo.
Wezi.
Sina nakwambia saa hizi vile na tunabonga na nyinyi, kuna maclarks unaweza online na 2500 na zinakaa poa
Yeah.
Hizo za online si makweli.
aje.
Hizo ni mangolova, hizo si maclarks.
Hizo
Hapa kuna Clarks.
Yaani
hapo labda mamori wa ocha wang'are nazo krizi.
kwa nafikiria hii nini nakaa mpaka nikaa nyinyi mkishoot video kama naambia msee usikuje na viatu. Usikuje na viatu fake, eh? Lazima ziko origi.
Au kuja na feka ichukuliwe na tunakutoa kwa line.
Ukipiga doba na kanges jo.
Twa crop.
Ukipiga doba na fala jo lazima adunge KMG, unaona?
Yeah.
Dailu kuza kimbokni hata hapa. Haziko ubaya, si ndio wale wazi.
Lazima flow.
No.
Ingia na flow.
Yeah. Alafu still to go back to the music, kuna collabos kadhaa zile mmefanya zile nimefind zikiwa interesting sana, nataka tubonge juu yazo. First of all kuna collabo na Petra. Petra mlipatanaje?
Mi naweza sema jo, mtu ka Petra jo, tuseme tu ni vibe tu ndio ilituleta pamoja. Juu unapata kwa hii industry yeye ndo mdem tuseme anaweza anapiga dancehall, yani hiyo level yenye anapiga ni yeye ndo tu ako level yake different, unapata. So ni ile pia labda tuseme vibe pia ilikubali. So kuna siku kuna huyu jamaa anaitwa King Fizo, ni producer wa pale mtaa hapo Doni. Hiyo tuita ile maidhaa saa ingine hapo tuna napiga tizi tu na mabeat. Yeah, so kuna hiyo beat moja alikuwa ametuitia. Yeah, akadai yeye kuna ngoma hapa niko nayo ka chorus inaitwa Limbo, kutupigia pigia. Akatuambia hii doba anadai tufanye na Petra.
Oh.
So hapo ndo tukakaa siku ya session, tukafeel vibe. Kana bado ni vibe tunaweza ingia nayo. Hapo ndo pia mi launch dancehall yangu sasa.
Oh, yeah. Alafu nani pia naona mmework naye sana? Seska.
Yeah.
Seska wa Ethic. So lakini hakunaga ngoma ya, kuna ngoma ya full Mbogi full Ethic zi. Ni Seska tu peke yake ama?
Tulikuwa tufanye hiyo ngoma yetu na Ethic, of which iko in progress bado. But sometime unapata yani ni ile tu mnapatana vya abrupt, tuseme kwa studio. Na mnapatana na beat hivyo sehemu. So inamaanisha inabidi tu mmeimada tu vile tu mko, unaona? Yeah.
Ilikuwa Awedi Girl ni Seska ma? Nani yuko hapo?
Awedigiad.
Awedi Girl with the big boomba. Yeah, alafu hiyo kuna yeye ndio sema gati ana makali na pia makalio. Hiyo line ilinimaliza.
Yeah.
Hiyo line ilinimalizaga sana. Alafu nani tena? One of the most interesting collaborations ile Mbogi amefanya ni collabo yenyu na Udem itwa nani, Sage. Kwa saa kuna time nawasikiza sana, jua ni ile nimeka Mbogi like heavy rotation. Alafu hiyo Giz Giz remix, si ndio? Inaanza kucheza nashindwa, hey, Udem jo, kwani hasa amesample Beyonce jo? Hiyo siku alikuja na hiyo nini ya Beyonce ama nini ili happen? Because nilifeel ni kama alidu ki Beyonce hivi. Up.
Unajua si kama Mbogi bado unapata mafans wetu jo ni diverse.
Yeah.
Ni wengi yani. Ni watu different, si ati wote ati ni wale wa ghetto ati wataelewa kila kitu tunaimba. So pia tulijaribu kumix vibe yetu na hiyo vibe kidogo ya uptown. Ndo pia tuone vile tu pia inaweza kuwa, unaona. So ndo tuliamua kupiga na Sage.
Mlirecord wapi?
Tulirecord
Roisa. So alikuja, si ati mlienda. Hamkufanya hamkuishia neighborhood. Kila mtu ako kwa nervous, mko na mamilango zikifungwa. Mamilango zikitingwa.
enda tutrace, tuliachaka tushampigia ma vocals hapo kwa studio.
Yeah. Yeah.
So enda tu pia na record part yake.
Oh, so hamkuwa pamoja. Oh, but alidu vipoa sana cause nikashindwa kwani asome sample Beyonce, alafu nikashindwa oh Beyonce tena ameamua ni Sheng tena. Cause vile imaliza, hiyo imaliza nikaa try kurap hapo. So kurap alidu mlimwandikia ama yeye mwenyewe ndiye alijiandikia? Cause kuna hiyo part kidogo nikaa yeye ana sound nikaa na rap but si kurap but
Aliingia na flow tu. So mwambia vile concept yani hiyo ngoma inamaanisha. Yeah, so yeye anakujanga tu na design tu yake.
Wacha kwanza niulize giz giz inamaanisha nini hicho? Wacha tuanzie hapo tu. Cause at least nini, kuna best yangu anaitwa Muki alikuwa ameniuliza, lazima niulize uliza ase abugde inamaanisha nini? Hiyo nishajua ni kumanyuri, ni kudedi. Hiyo nimeisikiza tu nikajua like hiyo ni kudedi. So abugde nishajua ni kudedi, si ndio? So giz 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 giz.
Hizi ni short name ya gizani. Giz giz inamaanisha ni mausiku yani. Vitu zoendelea Kanairo. Yeah.
Oh, giza giza.
Giz giz.
Zile zako za zagi. Musikia ukisema hivyo.
Ni zagi. Yeah, man.
Yeah. Nakusikia uki nini hivyo. Alafu of course like one of your biggest songs ile mmefanya hii mwaka ilikuwa na nani? Na Khaligraph.
Warena.
Hiyo shit jo. Hata imefanya imepotea kwa kichwa yangu. Jo, ngoma muipenda sana jo. Warena. Si ndio kusema shangi inatema kila kitu si uduni Warena.
Kila kitu si uduni warena.
Tuna kanashi?
Utalie tukikana shi warena.
Kanashi Warena. Yeah, utalia tukikanashi Warena. So hiyo ilikam kuhapenaje hiyo ngoma? Like first of all najua Khaligraph semaga Vince on the beat, but nimeambiwa ni Chino. So kwa nini Vince on the beat Chino? Hiyo ili happen aje? Hiyo mixture ama hiyo confusion?
Okay. Unajua pia bado si tuna work na maproducer wetu.
Yeah.
Pia ako na mapro wake, unaona.
Yeah.
So Khaligraph hiyo ni dungia.
Yeah.
Ananishojo, mzinga, uko tifini, niko bien, nimekuwa nikikutrace.
Mm.
Inakuwa aje? Anambia, hata pia si jo tumetamani jo kulink na wewe sa.
Yeah.
Inaweza kuwa aje? Anadai, hata tukiwa moja hizi kwamba.
Mm, mm.
So hiyo siku tu bado hiyo siku mingi kwa Chino.
Mm.
Nampea sample ya nampea napiga kademo, napiga chorus, tuseme na intro na verse yangu hivyo tu.
Mm. Mm.
So mimi mtumie ndio apate concept.
Mm.
Of which si kama Mbogi tulikuwa tushaipiga, lakini ni ile tunangoja saa the right person wenye tutapiga naye collab.
Eh.
So hivyo ndo si create hiyo vibe, hiyo arena.
Mm. Mm.
Na saa inafika tu time tunapiga vida.
Oh. So from kurecord, so kurecord am kurecord pamoja ilikuwa tu ni vocals
Kurekod hatukurekod pamoja, so ama producer wawili Vince na Chino, ilibidi tumetumia Chino contact zake ndo wakuwe wakicommunicate.
Chino. Mm. Mm.
So tuseme ni ngoma ilitolewa na production mbili.
Beat moja production mbili. Ndio kitu.
Beat ilikuwa ni moja, production zilikuwa different.
But beat ni ya nani? Ni ya Chino ama ni ya Vince? Nani alitengeneza the original?
Beat original ni Chino alitengeneza.
Vince
Vince
Vince akapitia
akaeka doido.
akaongeza akaispice bado.
Oh, akai spice kidogo cause mi najua musikiaga Vince on the beat, so nilikuwa najuaga tu ni nini ya Vince, so ndio baadaye naambiwa jua msee mwingine pia anaitwa Chino, nashindwa inaendaje. Alafu so nasema nasikia originally haikuwa hiyo beat mkirecord mara ya kwanza.
Yeah.
Okay, unajua kuna zile, unajua si unapata hapa mtaa mabit mob, yani mabit mob jo, unapata ziko off kina hii na hii genre yenye tunajaribu kupiga, unaona? So time mob tukipractice, so download mabit sana sana kutoka Jamaica, ama tunatumia mabit za UK ama US, unaona? So tulitumia hiyo beat. Hiyo beat ilikuwa inaitwaje? Ya hip hop tu fulani ya US, ya UK.
Ya UK.
So after kuipiga hivyo, si hutumia pro wetu na sample. Yeah.
Oh. Hata kuna ngoma fulani ikijipa. Kijipa waga sample?
Ikijipa ni beat original, hakunanga.
Kuna sample. Najua ni original, lakini kuna ile tin tin.
Ile Dre.
Ni Dre, si ndio? Kuzna najuaga hiyo ile like kuna hiyo kitu na feel ni ya nini, but still ni origi. Ni ngoma gani wewe usemaga zitalipuka Kiiran?
Si ni hiyo kijipa.
Zilipuke kabile zinalipuka Iran.
Yeah, ni hiyo ikijipa.
Yeah. Kijipa.
Alafu ile yako ya kuokoa fuliza itabidi
Hiyo ni nini? Kuja mbaya.
kuja mbaya. Wewe usemagaje?
Itabidi mmecha
Inakuwa ni hard kufuliza ma. Wewe usema?
Hadi kafuli hadi nimesahau.
Mpaka nimeconfuse. Hiyo line ni bamba sana. Ni hard kufuliza, itabidi kuokoa.
Itabidi wewe ukoe.
Itabidi uokoe kitu kama hiyo. Alafu place may shoot. By the time unaisema hivyo wako kachua mjoni kala yenyewe jo. Itabidi tu
Hapa ni fuliza inaitwa koko.
Alafu nini na mkishoot VD nyu duaje nyuambia kama boy kesho tuna shoot ama nyu anza tu alafu mbogi na come, cause kuna moja jo unaona raya jo hivi jo na zile macho mtu ameiva. Like, kunaenda gaji mkishoot video zenyu?
Unajua tukishoot, unajua mbogi ni kubwa mtaani. Sasa tukishoot vida hatuwezi tangaza pia.
Yeah.
Unajua kuna ile extend crowd ikifika hata kucontrol, yani ndio shoot vida venye tunadai inakuwa pia ngumu. Na unajua pia mtaani jo siku hizi watu wakiona mavijana ni wengi, tenje makarau nini nini. Yani inakuwa ni hard, unaona warazi yani wana hata tunaduje kitu positive, lakini tu juu sisi ni mavijana watu bado wanajaribu kutupush.
Warazi. Yeah.
So mingi si ugutua tu wale mamori wa karibu, juu si kama mbogi tuko na mamori wa karibu, hao ndo si uchapia. Lakini unafikaka kwa scene tumeanza vida, mambogi zinaanza ku
Jo, kama nini
Watu wanaanza kuweka na
Wanaanza kupigiana.
Warena.
marado, wanaanza kupigia na matenje.
Juka Warena jo ilikuwa nika yo siku mlishoot umo. Warena iko Mathare.
Huko ni madhara. Gidhara.
Mathare ilikam to a standstill nini? Ama kuna watu walikuwa na do job jo? Because the only people wanaonaga pale wana do job ni wale watu wanapika chapati. The rest kila mtu yuko kwa vidaje. Kila mtu ilitokea vipoa sana. Alafu kwanza hiyo place nani vile ulishoot nani Kali akipita katikati ya Asia akiga Ngwimbwegze ilitokeaga vizuri sana. Alafu uli do more than 16 bars, eh? Ile verse yako ilikuwa refu kiasi ama? Si ndio? Because mu feel ka verse yake ilikuwa refu.
Basi
Verse yako nafikiri ilikuwa azi zenyu nafikiri zilikuwa the same length. Kuna time unaga, oh, unaanzaga tu ushamaliza. Jikala yeye msa amepiga hata ka 8 bars je.
Verse yangu na Mili ndo zinatoshana.
Yeah.
Yeah.
Yako na mili zinatoshana.
Na Khaligraph
Cause mimi niko na feel yako na Kali zilikuwa refu kushinda zao.
yangu na
Yana nini ndio kwa shortest? Yako ndio shortest, eh? Alafu ulifanya nikajua underation ni madharau ama? Because vile muski ukisema sound ingine kama madharau ama? Inamaanisha madharau.
Underation, mtu anaku underrate.
Yeah. So kiasi pia ni madharau, si ndio? Wewe usemagaje kwanza? Hiza jo nashinda niki. Mimi unajua mimi ni rap fan, so mufurahiaga vile watu wanasema vitu. Wewe usemagaje underation? Nini kuchachisha?
Ukikamna underation kubwagishwa.
Yeah, jo, najua jo. Sijakuja na underation. Sijakuja na underation. Nini tena nilikuwa nataka kuuliza? Kikamtu ngoma. Oh, saa ile shang ulikuwa nangoja kutoka dance. Shang nangoja kutoka dance ishafika.
iko kwa Riang imefika, imelala tu mahali.
So hiyo ni kitu pia lazima niulize. Unakuwaga na hii connection uko nayo na Sudan. Hiyo connection ni aje?
Okay, mi actually mi ni wa Dansu, lakini venye nimezaliwa huku, nimegrowia huku, lakini mi ni wa Dansu, wazazi ni wa Dansu.
Yeah. Oh. So ukisema juu ya Buda iko military, ni military ya dance.
Ako Dansu, military.
Mimi najua kusema ngafikiri KDF.
Ah, ni SPLA.
Yeah. SPLA. Oh. So ushaenda huko?
Nimaienda.
Ah, kukwaje cha?
Kuko fiti. Kumetulia, watu wanapiga tu mamboka.
Alafu sasa wewe kuchuini ka sell out fulani.
Siwezi kuwa sell out juu unajua bado nimegrowia huku, vitu mingi bado nimelania huku. So unajua hata vitu zenye naduzi bado tu ni vitu bado zina reflect huko, ni vitu yani positive. Hata huko wanabambika juu unajua
So Mbogi saizi nikiishia Dansu kuna sitari washatambua Mbogi ama Z.
huko utapewa mbogi juu unajua mayouth wengi hii generation yetu hii, mayouth wengi wamekuwa huku juu unajua time ya kitambo hizo enzi tukizaliwa nini nini ndo kulikuwa na ile huo huko unacheki. Saa mayouth wengi wamegrowia huku. Sasa hata sasa ukienda huko hata utapata sanse atakubongesha swa pure. Na watu wamegrowia huku ndo sawa karudi huko mashughuli.
Oh. Vile peace ili.
Venye peace iliingia na venye pia watu wana grow, unajua tu lazima watu watafute kazi nini nini. So ni kitu mayouth wengi yani wenye wako huko saa hii ni mayouth wamekuwa East Africa.
Alafu pia nishasikiaga tribalism ya Dansu waga like more hata kushinda Kenya. Kuna tribes ngapi?
Huko kuna tribes kama 56 hivi. 56, 52.
Ah. Oh, okay. Alafu ni gani waga na wase warefu? 'Cause kuna moja ile nilisikia sisi tribe zote kuna wase warefu. 'Cause wewe ika utoke kwa moja hizo.
Warefu ni Dinka na actually hiyo ndo yetu.
Wewe ni Mdinka. Buda je. Hakupatiwa ile nini ya Bible. Oh, alafu Dinka ndio majority.
Dinka ndo majority.
Ah, nani alikuwa msewa?
Nani?
Ubudali Dedi.
Garang. Garang alikuwa wa Dinka.
Kuna best yangu jitaga Mkigarang. Waga kwanza fan wako mbaya. Yani waga koza ku understand. So semaga at least anaelewa Swahili. So since wa kuelewa kwa mseja so amesema nini hapa? Anasikia gani tutakupiga makidi. Kwa hapo nimeelewa. Alafu soki ni ngumi ama?
Soki ni ngumi.
Kwa sio, si nikwambie jo. Smart unaona tu. Ni so umeanza kuona naelewa. Kwa sababu nawaambia naelewa. Nyi wewe na Guzman, nyi wawili muelewa. Yeye asipofanya action na inakuwa gazi yeye imenipita tu. Yeye imepita tu hivyo. Nini tena nilikuwa natry nini? Wacha ni check hapo tu. Waga lazima nichore ni kuna zile stories zime flow bila mimi kucheki, but at least one of the things nakumbuka ni ukisema ujaenda Ocha. So the last time ulienda Ocha ni lini ja? Buda. 'Cause kwa hii show mupenda sana ku hype Ocha, naambia wasee vile internet ina spread, lazima tuangalie Ocha. Kwa siku ubaya, but I hope mnajua internet imebuild mbogi kabisa. Imewafikisha places maybe bila internet. 'Cause kuna radio wacheza, kuna radio cheza ngoma zenyu gani?
Radio zicheza mangoma zetu.
But after zi blow up, after Kidungi ilipuke ndio alianza, si ndio? Si before. So radio gani zote? Capital.
Sema mneti ndo ilitusukuma kwanza, ndo ili create awareness.
Lakini kama Ting Ting imechezwa na stations gani?
Nacheza kwa ka zote, TV inachezwa, radio inachezwa, ghetto sana sana, ghetto radio.
Oh, na hizi zingine akina Capital
Hey, mara
NRG pia NRG ucheza.
Energy.
Hadi Kiss 100 pia hizo ucheza.
Yeah, hiyo ni poa jo, hiyo ni poa, lakini unajua ni power ya internet, eh? So with that, that's why mupenda sana kuuliza wasee juu ya Ocha. Like ulisema last time ulienda Ocha ni when?
2018.
2018. Ah, hiyo ni majuzi, hiyo si mbaya sana. Ah, Smadi, ama unaogopa nini? Utapata na anko yako moja kuulize, ulisema unawashakanya sore, eh?
Kuja hapa.
Kuja hapa.
Mi yenyewe last niende ocha bana. Kwa kina madhangu ndo naendaga sana. Madhangu ni anatoka Western huko Malaba. Lakini kwa kina Buda nilikuwa mdogo mbaya.
Kwa nini umelose hiyo connection na kwa kina Buda? Shida iko wapi hiyo connect? 'Cause ulisema uliraisiwa na anti yako. Anti yako wasaidia mother ama saidia Buda?
Saidia mother.
Saidia mother. So nika uka lose hii connection ya saidia Buda.
Yeah, kina buda.
Yeah.
Yeah.
Wow. So hakunaga
Wako tu wako, lakini unapata kina mother ndo ameniraise. Hao ndo wananijua yani, hao ndo wamekaa na mimi sana.
Oh.
Unapata buda yani upande yani yeye ndiye alikuwa kama breadwinner sana. So hiyo mbogi ingine yani
So mother ni Malaba, Buda ilikuwa
Alego.
Alego. Inaitangwa hiyo Usonga Alego wa place moja ama ni Alego?
Usonga. Kuna Alego na kuna Usonga.
Alafu najua Ujakani inasemekanaga Alego au bonga kijaka ya kuimba jo. Ati ni sing song. Nikawa naimba.
Kumbe kwa wasanii.
Huko ndio kwa nini. Oh, so hauna connection na hiyo side. Na hakuna wale reach out like umepotea.
Niko nayo na mebonga na makazini zangu, mebonga na manko zangu. So ndo najaribu pia kurudi ni reconnect na hizo roots zangu.
Kureconnect.
Niko tu bia bado najua ni time, lakini nitafika tu.
Oh, okay. So wewe ocha ni dansu. Last time
Niko huko 2018.
2018. Oh, plans zozote za huko ama wewe sasa ni huku?
Kuna plans tu za huko juu bado kuna mavijana huko bado wanatutegemea. Lazima tuwafanyie vitu mbili tatu.
Oh. Kuzia na nini? Nilikuwa nafikiria ni kitambo sana. Kama ni 2018, lakini si ulisema Buda na mother wako. So si lazima wa insist. Wa insistigi, unapotea Nairobi.
Hapana.
Anaga hizo.
Hadi kwenda ocha si ati ni ile tulienda kifami, ni ile tu ilikuwa burial
Oh, burial ya?
ya babu yangu.
Oh, alikuwa miaka ngapi?
Alikuwa amefikisha huko kama 60, 68.
Grand Buddha yako iko 60. Age ya Buddha, ja Buddha nini hizo? Waja kiwango, waja, anytime mtu akiwanga ja Grand Buddha, mimi na expect tuseme ka 90, ka what, ka 60, 60 kwa ni mabuda zetu.
Kaso.
Think mother iko, madhangu iko 69. Mother iko 69. Buddha alidedi akiwa 48. So Buddha alidedigi kitambo, unajua. But mimi na feel Ocha, kuna hiyo especially unajua kile mnadu saizi inaonyesha wase like the power of the internet, si ndio? Because internet iliwapatia opportunity, ikawapatia somehow to market yourself, and apart from that, radio still plays music for free, si ndio? Si walipagi? So the only kulipa ni akina Skiza, Boomplay, nini. Sasa tunachiki sasa YouTube ikakamna, tukicheza ngoma yako unapata kitu which inabaki like imesaidia. Alafu still talking of that, mkiangalia the previous generations, nyinyi sasa kama like the newer generation, ni nini mnaona, nini inawafurahishaga juu ya the previous generation, nini mnaona tungefanya tofauti hiyo generation ya kitambo? Because one thing ile mimi na admire juu ya generation yenyu ni hii style yenyu hainge work early 2000s. Naweza kuguarantee hii style yenyu saizi mngekuwa pahali tu mmesota tu, mko frustrated kabisa, but mmeweza kuwork nayo na this time. So nini mna admire from kitambo, nini mnaona ama
Kitu na admire kwanza ni hiyo access ya mneti hiyo yenye umesema.
different times?
Naweza sema pia wasanii wa kitambo wamestrain sana, hata wenye walimake it ndo wafike kwa mainstream, vitu kama hizo, unaona. Ilikuwa ni struggle sana, si kama hii yetu ati design unaweza upload tu ngoma kwa mneti na watu wapate design wanaweza iview, unaona. Yeah, so hiyo pia hii kuingia digital iko sawa, unaona. Kitu ingine pia naweza sema jo, kitambo jo pia wasanii ilikuwa ni ngumu sana kuwa na access ya studios na kupata msanii yani pia kuna ati management poa, unapata wasanii wamekuja wakagutuka mambo ya management hivi tu majuzi, unaona. Unapata msanii yani yeye alikuwa anajimanage kila kitu, mambo ya social media, unaona. Na as an artist pia lazima pia kuwe na manpower, kuna wale wase pia wanakusaidia kurun vitu mahali, unaona.
Yeah.
So pia hiyo tuseme pia hiyo find access ya studio, vitu kaa hizo bado ni advantage bado kwa industry yetu. Mashow pia unapata mashow sahii pia unajua pia si kaa kitambo. Sahii maklabu pia ziko mingi, unaona. Ukiangalia pia hii nchi yetu pia inaenda ikiadisia. Hadi ukienda huko maochaocha kuna mabukla, watu bado wanatambua mangoma zenye zinacheza huku local, unaona. Yeah, so hiyo pia imeboost. Yeah.
Oh, nini kwa nimechora hapa? Oh, of course mlibonga juu ya solo projects, eh? So Mtu Bad ni yako, si ndio? Awedi Girl pia ni yako ama ilikuwa ya Awedi Girl ni yako?
Yeah, Digel ni yangu na Seska, lakini ni project yangu bado.
Solo, eh, solo project ushafanya kweli so far?
Ina come soon.
Lakini bado hakuna kitu sha release.
Bado sijadu lakini ndo naichora.
Guzman zinakam.
Mimi zinakama.
Uko sure zinakaa mama?
Zinakama.
Mshaandika. Ishaanza kuiva, eh?
Inaiva iko jikoni.
Oh, alafu hiyo process ya nini, tukimalizia process ya chorus inakuwagaje? 'Cause machorus zenyu mob nasikiaga mostly inakuwaga ni Smadi ndio namsikiaga kwa machorus. So waga mkitaka kudu hizo hook mnaduigiaje? Ama inakuwaga hiyo saa ni kibarua yako wewe utafanya hook, sisi tutachora hii, inakuwagaje mki
Muka mna concept ya ngoma, muka mna theme ya ngoma, as in story yenye tuta circulate.
Yeah.
So ikikam kwa mambo ya chorus, mi ndo okay, mi hiyo ni field ya mtu yote tu mwenye anajisikia, but mi hutake upper hand.
Yeah.
Unapata yani mi ndo mi huwanga frontline ikikuja mambo ya chorus. Juu unajua kwa mziki ukishapata chorus jo umepata verse, umepata kila kitu. Yeah.
'Cause chorus zenyu waga like catchy sana. Hata naweza sema kwa msee wote ule jai nini, ukitaka kuunderstand Mbogi anza na chorus. Ukishaenjoy chorus sasa unaenda huko kwingine uko like, oh, si walikuwa wanabonga juu hii. So inamaanisha wanabonga juu ya uta notice hizo underation kubwagishwa, una notice, okay.
Ndio rudi.
Unabaki umeelewa. So nini, one of the reasons vile nilisema nikiwa kwa hii show nilikuwa nimesema kitu moja mu admire juu yenyu ni juu ya originality, because unajua mlikama utata time ya gengeton nacheki, so the easier thing ilikuwa kufanya kitu wase wengine washafanya. So the fact mliweza kudu kitu yenyu wenyewe na mkaweza kumaintain nayo, kwa hata hizi makolabo zote zile mmedu, every time nacheki naona mkiwa vile mko. Kama kuna msemo mlidu naye ilikuwa Mcharazo ama ilikuwa nani tu? Riga, ni Riga ama nani? Kuna ngoma Mcharazo,
HR
Alafu kuna ngoma moja pia naona ni kama mlishoot Babini. Place mnakuwaga mko nje, niyo kuja mbaya ama ile mko nje kwa mandai kuna kindai hivi.
Mangwariti inajiita Mangwariti.
Mlishoot wapi? Hiyo ilikuwa neighborhood gani? Kwa hiyo hiyo haikuwa kule kwenye
ilikuwa Nyari Estate.
Nyari. Kwa haikuwa kule kwenye. Kwa zile ilikuwa Muthaiga.
Ilikuwa Muthaiga.
So alafu kitu kingine pia nime notice kutoka kwa ngoma zenyu ile naweza ulizia ikikamtusheng bungu nyuma nisha nayo ocha.
Jo.
Si ndio? Kwa unajua the first time nikisikia bungu mimi niliamua ile bungu kwangu ni bush. Unajua? So unajua, lakini after kuisikiza vizuri nika notice bungu ni ocha. Kwa sababu sasa sisi ni wase tuli grow up hata kabla itwe ocha, iko ni ushago.
Okay, kitu iko unajua, yani nika kuplay na words. Kabla tu umesema kubugda.
Yeah.
Unaona kaa sasa mimi nasema kama vile sasa naweza kuchekesha, unaona? Naweza sema baadaye jamaa alinibugda, unaona? Yaani alinicheke.
Yeah, lini?
Sema bungu bado naweza sema ni ocha. Bungu bado ni material jo, si mashashi. Yaani ni material za malokal.
Yeah.
Hizo ndo tunaita bado bungu.
Yeah.
Yeah.
Mashashola ni
Mashashola. Ni mashash, mangwariti.
oh, Mangwariti.
Yeah.
Oh, nini tena jo. So I guess nime learn vitu kadhaa. So oh, Kitu ingine pia siwezi sahau ni nilinotice apart from kupromote ngoma zenyu kwa channel, you promote ngoma za mabeste zenyu, ama like mtu akiwatch ile the end video inaitangwa kwa so na understand YouTube but understand zile ma video tokea. Like the whole idea behind that ilikuwa cause like all other artists all over the world kila mtu jipromote, lakini nyinyi you promote. Nani alicome up na hiyo na kwa nini mna feel ni important ku
So, unajua tu kwa ground, unajua pia ndo tufike hapa kwenye tuko, bado tu kuna maartist tu bado wametusupport. Hata labda kama hawajatoka hadi level yenye tuko, yani wametusupport tu hadi leo, unanipata? Kwa hivyo unapata at the end of the day lazima pia tuonyeshe bado tuko pamoja, juu hiyo support bado inaendelea, unacheki. Na pia si udai wale bado wale maartist wa mtaa wale wenye bado wanatucheki, juu kuna maartist wengi wenye hutucheki. Unaona kusaidia, unajua ikuagi ati juu pia unajua si kama Mbogi. Okay, collab tunaitishwa mingi. Lakini unajua tuwezi imba na kila mtu. Unaona hizi chances tu bado ni few, unacheki. Kwa hivyo design kama labda huwezi support mtu kikolabo, bado unaweza msupport labda kumpush na zile projects zenye amedu.
Oh, okay. Hiyo ni
Alafu jo bado hiyo pande ya usanii bana, unajua pia mi take hii job yangu kama bado ni leadership, unaona? So as much as wewe ni msanii, yani usitake tu kuwa pale ati tu uko mflashi, wewe ndo unapigwa tu mapicha, unaona? Kuna watu pia wana look up to you, unaona? Wasee wengi sana, unaona? So mi mara mob mi si analyze kwa ground. Tunafikiwa na watu wengi juu wenyewe si namba yetu, hata vile sasa hivi tunaongea na yeye, mi namba yangu nakupea tu, yani ile design tunaweza bonga, unaona? So ndo tu reach maartist wengi pia kwa ground, unaona? Ndo pia si tuweze kuwatoa, unaona? As far as pia si tunajaribu ku make life yetu kuwe better. Pia watu wengine pia, especially ma artist, wale watu wako kwa hii shughuli yenye tunapiga, pia waweze kusaidika through MG. So MG mi siwezi sema ni group, nasema ni movement ya wasee wengi sana. Na ndio maana si hufanya vitu kaa hizo.
Oh, 'cause hiyo siwezi kudanganya, ni kitu niliona na nikafind ikiwa like vile tu umesema ni inspirational. Najua nilishindwa like ai, hii ngoma si ya Mbogi, alafu na cheki naona huu msee haiko Mbogi, kwa nini VD iko hapa? Mpaka unajua ile na click tu ndio nione, alafu naona ikienda inaenda kwa channel tofauti. So ni kitu nyinyi mkifanya muoni kama ni kitu bigi, but from the outside looking in msanaelewa vile usanii, 'cause usanii kuna kuwaga na hii sijui kama nitaita jealousy ama nini.
Maartist wengi waga mean juu wanaogopaga anaweza raise msanii mwingine azidi sana kumliko, unapata? Of which hiyo ni nature. Hata mtoto akienda akupite, unapata? Iko sawa bado, unaona? Juu hata ukificha ule msee atapata tu njia ya kutoka, unaona? So si prefer afadhali tusaidie ma artist. Ndio hata kesho yenyewe mtu hata akifika mahali anaweza sema MG kuna mahali ilitokorea. Hata kama si pakubwa kutulipianga vida, walikuwa wanasukumanga ngoma za, walikuwa wanatutambua bado, walikuwa tunapiga nao bado makolabo, unaona? So pia saa ingine pia pale kwa ground si ati watu wanataka ile help kubwa sana, unaona? Vitu tu ndogo kama hizo kuwapostia pia kuwasukumia shughuli yao inaweza wasaidia pande yao.
Oh, alafu bado mnaishi kwa ground ama mafuta iliingia mkamua ni shughuli?
Unajua kila kitu kwa tu ni process, unaona? Mtaa unajua bado tu ni mtaa, unajua kuna ile mafuta. Kuna ile mafuta inaweza kutoa yani uende hata useme labda hata mimi naishi New York. Unacheki. Na unajua pia saa hii jo pia difficulties pia ni mingi. Unaona pia si tumerise na COVID. Pressure pia ya mayouth pia mtaani, ile kushikana nini nini. Si bado tuko tu mtaani.
Oh, so after kurise na COVID mshaenda ma vaccine ama mnaogopa? Kwa sababu watu wanaogopa hiyo vaccine jo. So sijui jo, mliraise na COVID, so mnataka iishe, hamtaki iishe? Mshaenda ka vaccine?
COVID, vaccine jo, vaccine jo, vaccine.
Yeah.
Wacha dia COVID. Mi jo vaccine ya mwisho kudungwa jo siwezi memba mzee.
Yeah.
Lakini jo, unajua wenyewe si ni wageto, acha nisikudanganye. Unajua pale mtaa jo, maisha yetu tunakuwa tumeachia saja, unaona? Hadi ukibugda unaweza dedi na ujui nini ilikumadaka.
Nasonga tu.
Ulizia tu, ulishaandikiwa hiyo siku.
Ile nini tu. So vaccine bado.
Vaccine.
Vaccine bado.
Sina dalili mimi.
Yeah.
Vaccine bado jo, ndo tuna imedi.
Na vile gava imekuwa ikitishia ikifika 21st hakuna kupata service. Wala 21st ishapita. So hamuogopi, hakuna services, government services, kwa sababu mnajua sasa hivi mpate show ya kwenda majuu, unajua mwezi enda bila vaccine.
Jo. Lakini sasa unajua si tumeishi kama wageto. Wageto wengi hawana vaccine sasa du. Alafu unajua pale jo, pale maeria jo, uko na mashida mingi, hujakula, hujafanya nini. Unajua sasa utaamka uende vaccine hapo utaenda utafute aferi.
Utaenda hustle. Vaccine ndio
Enda hustle jo.
Zi, lakini hiyo vaccine ni chap chap jo. Ile siku niliishia nilishtuka. Niliamka tu zile za okay sawa, acha niende hii kitu kunaenda kuwa na line. Hakuna line jo. Wakenya ende hii vaccine. Niliingia hapo in less than the whole process. Siku spend more than 5 minutes kuregister, kuchapwa vaccine na kuishia. Haikuchukua.
Vaccine si kitu mbaya, ni kitu tu fiti. Ni venye unajua pia lazima pia tu learn better na pia tuielewe. Unajua ndo uende pale huwezi enda tu ati umedungwa. Lazima ujue unadungwa nini.
Yeah.
Labda zile symptoms labda unaweza pata baada ya kudungwa. Juu unajua pia
Ama Ministry of Health chote hasa watatu wachapwe vaccine kwa kamera.
labda sasa kama sasa tuko ready watu.
Yeah. Yeah, niko sure kichotea ataenda mbio huko.
Tuko ready kuvaccinatiwa.
Nichape vaccine jo. So
So ni kitu important tu, ni time, lakini tafika lazima tukue tu vaccinated. Juu sasa unaona kama shughuli tunapiga, unajua bila hiyo saa tuwezi safiri nini nini. Kwa hivyo ndo tunajipanga, usi tunamuoka.
Yeah. Oh, so nini pia kuna hii project mlifanya ya Jamhuri Day. Mlidu na nini nani aliwaita? Ilikuwa Bigi wa PPMC ama anaitwa huo buda, nafikiri na jina yake ama mkumiti wa Mbigi.
Yeah.
Hatukumii tu bigi.
Yeah.
Tulipigiwa tu kwa ofe tu nika wale tu masek ndo walitupigia.
Alafu mkaambiwa kila mtu andike, ama mlienda kwa studio, mlirekodi wapi?
Hapo tu PPMC.
Kwa PPMC hapo State House. State House Road.
Opposite State House, eh? Nyi wote mlikuwa pamoja ama ilikuwa wasanii siku zao?
Yeah, tulikuwa tu tulikuwa wasanii, hatukuwa wote kabisa vile tuko kwa hiyo ngoma, but tulikuwa wasanii kadhaa wa Gengeto na kina Simple Boy,
Kuna Odi wa Murang'a.
akina Zero, Dio Murang'a.
Siku yenyu Jua pia ilikuwa ama yeye alikuwa shamaliza?
Jua sasa alitoka tu hiyo venye ametoka ndo si tukaingia.
Yeah. Oh, Femi One
Hao walikuwa washa raise green light, hao ndo walipiga hizo makoras nini.
Alikuja baadaye kasi tushamaliza.
walikuja baadaye ama? Oh, okay. But yo kwenyu ilifilaje? Like in 1 year's time mshakuwa recognized, kuenda like wa Kenyan patriotic song.
Nyenyewe mi personally nilifeel tu hapa ndo mahali na belong. Juu after hiyo work yote nime put effort, nimetia bidii. Nilimaliza mwaka tu poa juu nilifeel kila kitu ime pay off.
Oh, alafu niko sure ile gunia ya taxpayer money pia kuna do ilitolewa, eh? Kuna do ilitolewa, eh?
Jo
Ama mlido for patriotism?
tulifanya for patriotism
Eh.
kidogo pia sura ya Kenyatta hapo kwa Walenje.
Jo.
Eh. So gava inalipa vizuri ama inaangamiza?
Gava iko bie.
Eh.
Hiyo pande ya kukanja wasanii. Hakuna mtu aliteta, hakuna msanii yote hata mmoja aliteta. Iko bie kitu iko tu naweza taka pia watengeneze studio kama hizo tu za wasanii zenye zinaweza okorea pia watu wana access.
Oh, so hiyo PPMC kuna studio like poa kabisa.
Yeah.
Kosi upitia tu hapo nje tunaona nini. Eh.
Wako na studio poa, iko na kila kitu mpaka band.
Eh. Oh, mpaka band.
Yeah.
Oh, but beat yenyu ilikuwa computer ama ilikuwa band pia?
Ilikuwa computerized.
Oh, ilikuwa computerized. Oh, okay. So imekuwa episode 60 Ngumi ni mbwegze. So kwanza hiyo musikia inamaanisha unity,
Unity.
Unity.
eh? So hakuna story na underation, hakuna story hakuna story na uaganis.
Yeah, ni mayutu kushikana.
Uaganis ni utiaji ama
Waganis ni Urosklat.
urosklat, hiyo ni gani tena?
Ukang'ethe.
Itabidi jo uniambie. Hii jina Kang'ethe, I think nilisikia kisemekana pahali. Kang'ethe ni utiaji ama?
Mblena.
Mtufala.
Ni razi bado.
Fala.
Yeah.
Brazi bullshit.
Ni mrazi pia.
Kametoka Bungu.
Oh, okay. So hivyo hiyo kitu mnadu according to me ni positive sana. First of all, even apart from being inspirational, pia ni good for artists wale ni different. Najua kuonyesha like everyone can survive in a space hata ukiwa different, cause kuna time inakuwaga kila artist anatry kitu tayari ishafanywa. Nacheki. So ilikuwa very interesting the first time like wasikiza na kushindwa like hasa nasema juu ya nini tu wanabonga juu ya, alafu with time it just grows on you. Nacheki unanipata hapo ni kwa kuamo cho unacheki. Kwanza kuwa na Meja ilikuwaje?
Meja jo, Meja ni mtu mfree sana, friendly and flexible bado.
Alikuja umo.
Na tulienda kwa producer anaitwa SQ
Area gani?
na Byron na
Kawendani.
Kahawa ndani.
wako huko Kawendani. So hao ndo walituita kwa hiyo kama mnaweza fanya project na Meja inaweza kuwa bie. So si kumwangalia tu hivi tukashindwa, so tunaweza fanya naye project gani? Kwa labda tu tupige project ya kuwamo cho hapo. Yeah man.
Oh, kwa hiyo hiyo pia ilibaki imetokea vizuri kabisa. So iza najua every time nasema tunamaliza na baki nimekumbuka kitu sikuwa nimeuliza, but vile mi ni kabuda fulani, lakini pia nasema ngumi ni mbwekse, yani najua yani ile
Na Bugenje.
jo, kazi mnadu ni safi, hiyo design mna promote other artists ni safi, na pia the fact pia mmeonyesha that music inaweza kuwa business, nacheki. So cause for very long wasome kwa kichukua music kama kitu ya kuhave fun in quotes, hawaichukui seriously, lakini mmekam like in a very short time mkatuonyesha you can be different and it can still be successful and still be business. And with that najua ile kitu tu naweza sema ni one love. Na of course ka una watch Iko Nini, tunajua tulikuwa episode 60. So usisahau like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Alafu kama unataka kusponsor, try kuimagine kwa ungesponsor hii show. Jina yako ingekuwa like forever, jina ingekuwa immortalized. So ukitaka kusponsor pia unaweza baki umetu hit up kwa till number, unaweza tu hit up kwa email. Lakini usisahau vile tu tumesema ngumi ni mbwegze, Iko Nini.